Yo, ladies and gentlemen, mambo vipi mtu wangu nguvu kutokea Chris Media 24, na mimi naitwa the one and only Chris Junior kutokea nyumbani Tanzania. Bana, expensive presenter of the all time mtaani siku hizi imenipa heshima, wananiita Ghost au Sobane. So karibu tuweze kuziokota taarifa mbalimbali za burudani ambazo zimeendelea kusumbua na kwenda kuchukua nafasi zaidi kinoma noma. Moja ya issue ambayo ninayo mkononi ni kuhusiana na issue ya Alikiba na Hamna Diamond au Sobane. As you know kwamba imekuwa kama ni mjadala ambao umezidi kuchukua nafasi on back on days till now kwamba Alikiba na Diamond hawako sawa kutokana na issue kaa hizo. So watu wengi wametamani kujua sababu ya Alikiba na Diamond kutokuelewana. As you know kwamba Harmonize na Diamond tumeshafahamu sababu zao, kwa sababu shakaribu moja vitu kaa hivyo, kuna misunderstanding ambazo zisha kutokea hapa kati, tukawa tumesanuliwa hiyo. So moja issue ambayo watu wanatamani kujua, ugomvi wa Alikiba na Diamond ulianzia wapi? Ngoja mimi nikusanue kuhusiana na hiyo issue ya Alikiba na Diamond. So jana amefanya interview moja kali sana Alikiba na kufunguka sababu za yeye pamoja na Diamond kuwa kwenye hiyo issue. So kumekuwa kuna mijadala ya sababu tofauti tofauti kumuhusu msanii wa muziki na mzungumzia Alikiba na Diamond Platnumz. Kila mtu amekuwa akiongea ya kwake na kila mtu amekuwa akitoa sababu zake ambazo zimepelekea wawili hawa kutokuwa sawa, vitu kaa hivyo. So Alikiba amefunguka sababu za zilizopelekea kuwa bana na kutokuwa na maelewano na msanii Diamond kutoka pale WCB. Sasa kila mtu amekuwa akitaja sababu zake anazozijua yeye, lakini leo kwa mara ya kwanza Alikiba na producer KGT wameweka wazi sababu ya ugomvi nini mara baada ya kufutwa vocals za Alikiba kwenye wimbo wa Diamond. So kwa maelezo kutoka kwa KGT yanasema kwamba walirekodi ngoma na Diamond na Alikiba. Diamond alihitaji Alikiba afanye zaidi kwenye huo wimbo wake, lakini Alikiba aliona wimbo huo ushakamilika. Baada ya Diamond akamwambia KGT afute vocals zake, afute vocals za Alikiba na baadaye kapita kama alivyopita yeye. Jambo hilo lilimuumiza sana Alikiba. So bana, so unajua kipindi hiko sisi ni tupo studio, alafu nipo kwenye situation moja mbili tatu, wakaja wasanii alafu wakanambia KGT, sisi tunapenda hii beat. Mimi nikatengeneza beat, wakafanya vocal, alafu baadaye wametoka ile nyimbo, mimi nimesha mix kabisa, alafu wamerudi wakakutana na Ali, ndio wanakuja wakanambia ongea na Ali ili afanye kitu kwenye hii ngoma. Mimi nikamwambia ni vitu mnaongea mmekutana wenyewe studio, we nenda kaongee naye. Wakaenda kuongea naye. So ni wakati wanaelewana, mimi nilikuwa busy na mashine. Baadaye akaja Ali akasema mbona kama iko sawa, kila kitu kipo complete. Yule akakataa, alisema KGT. So sababu ya Alikiba na Diamond tumesanuliwa kwamba ni kuhusiana na issue ya vocal ambazo ilitengenezwa ngoma ya Alikiba na Diamond, lakini Diamond hakulizika kabisa na bana verse ambayo iliwekwa na Alikiba kwenye hiyo ngoma. So aliamuru verse hii iweze kufutwa kabisa kwenye hiyo ngoma, na alichokifanya Diamond alipita kama alivyopita bana yeye mwenyewe. So hiyo ngoma inaitwa Nenda la Salama. So bana ilibidi aweze kuimba na mtu mzima Kings Music, the Kings bana, namzungumzia Alikiba kutokea pale Kings Music, lakini haikuweza kufanyika. So hiyo ndo sababu ambayo imeweza kupelekea mpaka leo wawili hawa wametengeneza bana distance fulani licha ya kuwa wanaheshimiana vitu kama hivyo. Bana, usiache kupita kwetu bila kusubscribe, kisha ruhusu notification kwenye simu yako uweze kuziokota zote kali kutoka nyumbani Tanzania.